Leo ni siku ya malaria duniani ambapo mwaka huu inahamasisha kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa huu ili kuwa na ulimwengu wenye usawa zaidi, kwani imebainika kuwa watu wanaoishi katika mazingira magumu ndio wanaoathirika zaidi. Bara la Afrika limeendelea kuongoza kwa kubeba mzigo mkubwa wa wagonjwa wa malaria na vifo, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni kanda ya Afrika, takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha bara hilo limebeba asilimia 94 ya wagonjwa huku vifo vikiwa ni asilimia 95. Leo pia ni siku ya kimataifa ya wasichana katika TEHAMA, na mwaka huu inasherehekea uongozi, ikisisitiza hitaji muhimu la kuwa na mifano thabiti ya wanawake viongozi katika taaluma ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM, kwani hali ilivyo sasa kuna wanawake viongozi wachache katika maeneo hayo. Na tukisalia na masuala ya wasichana katika TEHAMA, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limetoa ripoti inaonyesha kuwa pamoja na faida za kufundisha na kujifunza kidijitali, maendeleo haya ya kidijitali yanaweza kuwaathiri wasichana kwa kuingilia faragha zao, kuvuruga masomo yao na unyanyasaji mtandaoni. Ikipewa jina la teknolojia katika matakwa yake, ripoti hiyo imeeleza hitaji muhimu la uwekezaji mkubwa katika elimu, ikiwa ni pamoja na elimu ya matumizi ya teknolojia na udhibiti wa mifumo ya kidijitali. Mwisho wa muhtasari wa habari.